Yes, karibu sana Tanzania Trends. Na this time around story kubwa ni kuhusiana na Mange Kimambi kuchambana na Zari the Boss Lady na kumhusisha mchumba mpya wa Diamond anafahamika kama Tanasha Donna kutoka nchini Kenya. Mwanadada maarufu kutoka nchini Tanzania ambaye makazi yake ni Los Angeles nchini Marekani, maarufu kama Mange Kimambi, ameutumia ukurasa wake wa Instagram kumchamba Zari the Boss Lady ambaye design kama amepanic tangu Diamond amtangaze mchumba wake mpya Tanasha Donna. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha zake kama saba akiwa ndani ya jacuzzi akicheza na kufurahi na wanaye huku akiwa amevalia mavazi ya bikini, yani swimming costume, na kuandika yafuatayo katika caption: "Sunday well spent", na kuendelea, "Msinilaumu mimi, mumlaumu Tanasha. Vigagula tumecharuka, tunajaribu kumkumbusha Dai what is missing. Vigagula tupo desperate kucompete na vitoto vya miaka 20. But you know what, mwambieni Tanasha Kigagula mimi nipo vizuri. I don't need a professional photographer to come to edit my photos kwa Photoshop, waniingize tumbo ndani mpaka nionekane abnormal. Mwambieni Tanasha mimi ndo Kigagula pekee nayeweza pull off bikini kwa picha za simu tu. Sihitaji professional photographer to Photoshop me so my body can look like that of a 20-year old." Akimaanisha kwamba Zari the Boss Lady picha zake ambazo aliposti katika ukurasa wake wa Instagram siku ya jana zilikuwa edited ili aonekane kama mwanamke fulani kijana ama mwanamke fulani mzuri ambaye umbo lake limekaa vizuri, hana minyama uzembe. Sasa Mange Kimambi amemdisi Zari kwa sababu hizo picha zimepigwa na photographer maalum kutoka kampuni ya Access Film, kwa sababu picha zake amezipiga kwa kutumia simu na bado anaonekana vizuri sana katika bikini. So anamshauri Zari aachane nayo mambo, yeye kama yupo vizuri ni bora kaushe kuliko kwa ajili ya kutafuta photographer kumpiga picha akiwa amevaa bikini na kuziedit ili aonekane mzuri. Mange akaendelea tena, "For those who don't know, now this is how regular flat tummy looks like, sio zile za South Africa. Tumbo utasema mtu ameshikilia pumzi. Just look plain, weird and painful. Jamani, mtakuja kujamba. But serious tough, Tanasha gonna kill some of the vizee. Like serious, to hire professional photographer for bikini photos. Why? Honey, if you don't look good in bikini on a regular phone photo, just accept your body and go date people your age, so you don't have to do all that. It's sad. Alafu that's why Dai kagoma kurudi huko, kaamua kudeti vitoto vyenzie. He know the real thing does not look like the Instagram photos. Vigagula tunavyoposti ili tumstue roho. Please, kesho nitawaomba radhi jomoni, ni utoto tu, nikikuwa nitaacha. Waambieni BASATA sihitaji barua, kesho nitaomba mwenyewe msamaha." Mange alimaliza hivyo na chini akaandika update. Kabla Minions hawajaanza, nataka niwakumbushe kuwa mimi naishi West Los Angeles, so naomba wasifananishe nyumba ya dola 180,000 in Moreta Park na nyumba ya dola milioni 3 in West Los Angeles, tena Cheviot Hills to be specific. Hiyo jacuzzi peke yake ni thamani ya nyumba nzima anayopigia picha 367 days a year. Yes, sio yangu, hata yeye sio yake, wote nyumba za mabwana zetu. Kwa hiyo wote tutulize viharage. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mange Kimambi akimdisi Zari the Boss Lady kuhusiana na picha zake kuziedit, kutafuta photographer kwa ajili ya kumpiga picha akiwa amevaa bikini. Kama ni mwanamke mzuri na una muonekano mzuri ukivaa bikini, huna haja kutafuta photographer kwa ajili ya kukupiga picha na kukuedit tumbo kama limeingia ndani, unaonekana kama pumzi umebana, kwa ajili ya kuposti Instagram, kwa ajili ya kumvimbia ex wako wa zamani ambaye ni Diamond, ili uonekane mzuri na kufanya kama ajutie, lakini sio kweli. Hizo ni picha za Instagram, lakini reality unaonekana vile vile ukiwa na manyama uzembe. Kwa sasa Diamond anadate na Tanasha Donna, binti mdogo mwenye umri wa kama miaka 20 kutokea nchini Kenya, na pia ni mtangazaji wa NRG Radio kutoka nchini Kenya, moja kati ya radio maarufu sana nchini Kenya, na zimeandaa matamasha mengi sana nchini Kenya, na pia itasimamia Wasafi Festival Mombasa nchini Kenya ambayo itafanyika tarehe 26 Disemba mwaka huu. Na tayari tushaona stika mbalimbali zikibandikwa katika magari kwa ajili ya Wasafi Festival nchini Kenya, pamoja mpaka ndege zote zimeandaliwa na NRG Radio Kenya ambayo anafanyia kazi Tanasha Donna, mpenzi mpya wa Diamond. Kwa sasa Zari the Boss Lady mahusiano yake hayajulikani ana date na nani, hajaweka wazi kama kuna mtu yupo naye tangu ameachana na Diamond. Lakini Diamond tangu ameachana na Zari tushaona list ya wanawake wengi sana wakihusishwa kutoka kimapenzi na Diamond kama Tunda, Official Elini, Kimnana pamoja na Tanasha Donna.